Mimi jina langu naitwa Rusi Mogoile. Salome ni mtoto wa mdogo wangu. Juzi kuamkia jana ndio nilipata hizi habari za kusema kuwa Salome kapata ajali na akafa pale pale. Nilisikia masikitiko makubwa mno, na nikawauliza kwenye simu usiku huo huo, nikasema amekufa kufaje? Wakaniambia amegongwa na gari la magereza. Nikasema hilo gari tangu wamemgonga wamechukua hatua gani? Wakasema hakuna hatua yoyote. Nikasema jamani, tukaendelea kuongea na huyu mzee ambaye alikuwepo, akasema mama, tutaongea nini juu ya serikali? Serikali inagandamiza wanyonge. Mimi nilisikia vibaya. Nikasema itagandamizaje wakati kumbe haki inaonekana? Akasema tena wakosaji walikuwa ni wao. Nikasema mnasema kweli? Wakasema eh. Nikasema sasa nije twende basi kituoni tujue nini? Tujue mwafaka. Wakasema hata tukienda hakuna msaada utakao tokea. Nikawaambia je, wana ushirikiano? Wakasema hawajaleta ushirikiano wowote ule. Kwa kweli nilijisikia vibaya, na nilipokuja sijaona ushirikiano wa maaskari wa kusema kuwa jamani, poleni, sisi hatutaki kulipwa. Kama kulipwa Mungu mwenyewe atatulipa. Lakini ule tu ushirikiano, ule utu ungeonyeshwa utu kwa kutokana na hiki, kwa sababu kimewagusa wao na sisi pia kama wazazi kimetugusa zaidi na zaidi. Huyu Salome ana watoto wawili, alikuwa anawasomesha. Je, kesha ya hawa watoto hatujui mpaka sasa hivi. Vitoto vyenyewe vidogo viwili, kimoja kiko darasa la 3, kingine sijui kiko chekechea, bado vidogo mno. Je, tungekuwa na ushirikiano, wakatushauri, wakatufariji, tungepata nguvu tuseme kuwa ala, kumbe hata maaskari wako pamoja na sisi, wametujali, wamejali huu msiba, wamemjali Salome, lakini wametuacha kama mbwa aliyefanya nini? Aliyegongwa pale barabarani akaachwa. Alivyokufa. Nimeenda kule mochwa, tumehangaika, nimeona majeruhi mwanangu aliyoyapata ni mazito, ni mazito mno.
Kwa majina naitwa Budia Jacobo Kaaya. Tuko hapa tumehuzunishwa sana na kifo cha mpendwa wetu Salome, ambapo alikuwa ni mfanyakazi mwenzetu picnic. Tulipokea kwa masikitiko makubwa sana kifo chake, sababu ilikuwa ni muda wa kuingia kazini, muda wa jioni. Tukashangaa mpaka saa 1 Salome hajaingia kazini, na si kawaida yake. Tukawa tunapiga simu yake inaita tu, hamna anayepokea. Basi majira ya saa 1 ndo akaja baba mwenye nyumba wake pamoja na mwenza wake mmoja, ndo akatuletea taarifa za Salome amepata ajali Kisongo, amefariki. Basi sababu alitupa taarifa zile jioni, tukashindwa namna ya kuja kuamini au kujua kwamba ni Salome kweli. Basi tukavumilia mpaka ilivyofika asubuhi, ndio ikabidi asubuhi sana nikaja Mount Meru hapa hospitali hapa mochwari. Kweli nikaulizia, nikaambiwa ni kweli Salome yuko hapa, nikawaambia naomba nimuone, wakanipa ushirikiano, nikamuona kweli, nikakuta Salome amekufa. Fariki kwa mazingira ya kugongwa na gari, magari haya ambayo ni ya escort za magereza. Basi ndio hivyo, ndio tumeshinda jana, leo ndio tuko hapa kwa ajili ya kumsafirisha sasa kumpeleka Kiteto tukampumzishe. Alikuwa ni weta mhudumu. Kwa kweli imetumia.
Mimi naitwa Masudi. Kweli kifo hichi cha binti wetu, huyu ni binti wetu mpendwa kabisa ambaye tulikuwa tunafanya naye shughuli moja, ofisi moja, ilikuwa ni The Stress Free Zone Picnic. Kwa kweli kifo hichi kimetujia kwa masikitiko makubwa sana, na ndio maana mmeona watu wengi wamekusanyika hapa kwa ajili yake, kwa sababu ni binti ambaye tuliishi naye vizuri na alikuwa ni mkarimu. Kweli ni kifo kilichoshtua sana. Ilikuwa ni majira ya jioni ndio taarifa zilikuja kwa watu wengi kwamba mpendwa wetu mmoja Hakuwa na sisi jioni hiyo. Ni mazingira aliyofariki nayo ilikuwa ni ajali na nini katika mambo ya kutanua tanua, ilikuwa ni barabara ya Kisongo, basi ndo ajali ilikuwa kutia hapo.
Tumeshamaliza kuaga mwili wa mpendwa wetu na kwa sasa tunaelekea kwenye magari kwa ajili ya safari yetu ya kuelekea Kiteto. Kwa hiyo basi tulikuwa tunaomba wale ambao tulikuwa tunaongozana nao tufike, kwa sababu magari yako pale, kwa wale ndugu zetu ambayo wamepata nafasi ambayo kuongozana na sisi, na kwa wengine ambaye nafikiri hamkuweza kupata nafasi hiyo kutokana na majukumu yenu, basi tunawaomba mtuweke tu, mtuombee, tuwekeni mbele za Bwana, kwa sababu safari ni hatua. Kwa hiyo kikubwa tunategemea sana dua zenu. Hatuna mengine ya kusema zaidi, tunawashukuru sana. Kwanza toka tumepata msiba huu mkatukimbilia, na nyie mmetupa joto kubwa sana. Hatuna ya kuambia, hatuna ya kuwalipa zaidi, tunasema Mungu awabariki nyie pamoja na familia zenu. Tunawashukuru sana kwa sababu anasema mtu ni watu, na unapopata jambo ukiona watu basi unamshukuru Mungu zaidi. Kwa kweli tunawashukuru sana, hatuna mengine ya kusema. Kwa niaba ya familia nimeombwa niseme haya machache. Kwa kweli familia Salome inawashukuru sana